Naona siku nyingine tena mteja wangu umerejea. Karibu sana bwana nikuhudumie.
Asante Kimaro, nimeshakaribia. Lakini jamani Kimaro, mbona cha kushangaza tena nakuta yani mafuta yamepanda bei.
Eh?
Yani jamani, siku tu zimepita hapo nyuma nimekuja kununua sukari, nikakuta mchele umepanda bei. Na leo tena mafuta jamani, kwani nini?
Sasa kwa mawazo yangu mteja wangu, unadhani kwamba kosa ni la kwangu au unadhani kosa ni la nani? Nimeambiwa hata mwenyewe gharama za usafiri zimeongezeka.
Sasa Kimaro, mbona tena juzi tu hapo nilikuja nikanunua sukari na leo tena nakuta imepanda tena kidogo jamani. Sasa tutamudu kwenda ya maisha kweli jamani, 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 kweli kwa sababu hizo hizo tu.
Sasa hapo kwenye kumudu au kutokumudu, kwa kweli hapo mimi sijui cha kusema, lakini sasa yani hapo kila mtu atapambana tu na hali yake. Hata mimi mwenyewe nashangaa hivyo hivyo.
Yaani saizi jamani, imefika kiwango kila kitu kina sababu moja tu.
Yaani ndio maana hata mwenyewe najisemeaga tu mwenyewe. Yaani nikagaga tu najiambia, huenda hata siku moja mvua itagoma kunyesha, alafu watu watasema ni sababu ya Marekani na Irani. Hey.
Eh?
Ila wewe Kimaro bwana una vituko. Au utasikia siku moja mtu akichelewa kazini, atajisemea tu mwenyewe foleni imesababishwa na Marekani na Irani, ila nyie.
Hilo linawezekana kabisa tena 100%. Maana yani tatizo sio vita. Yani tatizo ni watu wanaotumia hofu ya vita kujinufaisha wenyewe. Na haswa hey, wanaotengeneza scenario za kutengeneza hadi uhalifu wa kuwaibia wananchi ili tu wajinufaishe wenyewe kwa kusingizia vita.
Eh?
Hey, yani kuna watu hey,
Hapo sasa Kimaro umesema jambo kubwa sana.
hey, ndo maana yake hey.
Eh? My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.
Jamani, nimeangalia vizuri kwenye hilo faili, nimeona kuna jina la shahidi kwenye faili.
Sawa Afande Mroso, lakini vipi alitoa ushahidi?
Ndiyo, alitoa ushahidi, lakini sasa yani hakuna aliyewahi kumfuatilia tena.
Sasa kumbe kuna ushahidi na mtu alishatoa ushahidi. Sasa kwa nini sasa hakufuatiliwa?
Yani hata mimi mwenyewe natekewa na haijulikani eti.
Inavyoonekana hapo jamani, yani baada ya kutoa taarifa alitoka kwenye uchunguzi.
Eh?
Lakini yote katika yote tujue tu basi alisema nini. Alichokisema ni kwamba nilisikia uvumi huo kwa mtu ambaye hakuwahi kutaja jina lake.
Yes, bwana Hasani, na alisema hivyo hivyo, na mtu aliyekuwa anausambaza hakutaka kabisa kujulikana.
Eh? My Lord.
Mzee Hamisi, nadhani tumekuwa tukikosea tangu mwanzo.
Eh?
Kivipi tena? Mbona sikuelewi? Kwa namna gani? Yaani wakati wote huu tulikuwa tunatafuta aliyefanya, lakini tulitakiwa kabisa, yani hatukutafuta, alianza kusimulia.
Ukisema hayo kwamba una maana ya uvumi.
Ndio maana yake Bichala, yani kama hakuna uvumi, watu wasingeingiwa na hofu, na kama hakuna hofu, wasingekubali kila ongezeko la bei bila kuulizia. Sasa hivi sasa kwamba nakuelewa, yani sasa hivi ndo nakukubali vizuri sasa, maana sasa hivi hey, unaona picha kubwa.
Lakini jamani mi bado kwa kweli mimi hapo naona kuna kitu. Maana lazima tujiulize, lakini uvumi ulianzia wapi?
Kuligundua hilo swali sasa ndilo ambalo litabadilisha kila kitu, maana hilo ni la muhimu.
Eh?
God have mercy upon us.
Habari bwana Salumu, unaendeleaje bwana?
Kama unavyoniona mimi niko gudi tu.
Sasa Salumu, nimekuja hapa bwana, nataka uniambie ukweli kuhusu ujumbe wa kwanza uliowahi kupokea ili nielewe vizuri bwana.
Unajua Hasani, unayouliza hayo maswali ni maswali ambayo ni siri yangu mwenyewe, lakini sasa unazidi kuniforce tu na unataka nikusimulie. Okay, anyway, sikuwahi kumsimulia mtu yoyote.
Ndio maana na mimi nimekuja kukuona bwana Salumu nikijua kabisa kwamba hicho kitu lazima utakuwa ni cha kwako peke yako, lakini sasa utakaa nacho mpaka lini? Lazima na sisi washikaji zako tukijue. Leo usinifiche basi.
Unajua nini Hasani, wewe ni mwanangu wa siku nyingi sana. Tena wewe ni blood sana, ni tumefanya vitu vingi pamoja. Lakini sasa basi haya nitakayokuambia, hebu jitahidi basi na wewe uyaweke moyoni mwako tu tulie nayo. Sio tena yasambae tena niyasikie kwa wengine. Okay, anyway ni hivi. Ujumbe ulisema hivi, usibishane na watu, waache waamini wanachotaka kuamini. Hivyo tu.
Salumu, mbona sikupati vizuri ndugu yangu? Huo tu.
Ndiyo Hasani, lakini pia baadaye nikaanza kuona yani uvumi ule ule unasambaa kila mahali.
Na ilipofikia hapo jamani, sasa Salumu, wewe hukushangaa?
Kushangaa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Nilishangaa hata mimi mwenyewe, lakini pia nilichelewa sasa kuelewa kuwa ulikuwa ni mwanzo wa mchezo mkubwa sana ambao tayari ushatengenezwa na kupangwa kabisa.
Eh?
Mbona kama bado kuna kitu?
My Lord, I wonder.
I say, nilikuwa nataka niwape taarifa, tumempata yule shahidi.
Aha, okay. Vipi, yuko tayari kuzungumza eh?
Yes, kwa alivyonisikia, yuko tayari kuzungumza.
Kama tayari mmeshafanya mazungumzo, vipi alisema nini?
Kwa mazungumzo ya awali ambayo nimeshafanya naye, anasema tu anakumbuka jambo moja tu.
Lipi tena afande?
Anasema eti mtu alimpa uvumi hakuwahi kuwa yani kuuza bidhaa, hakuwahi kuwa dereva, hakuwahi kuwa mfanyabiashara, yani hakuwahi kujihusisha chochote, hata kumwona nje huwezi ukashuhudia hata kidogo.
Basi sasa alikuwa nani? Mbona balaa?
Unadhani nyinyi tu, yani ushahidi mimi mwenyewe alinivuruga kidogo, maana hilo ndilo ye anasema hajui, lakini anasema alikuwa mtu anayependa sana kuzungumza sana, angekaa sehemu mbalimbali akianza mazungumzo kana kwamba ni habari za kawaida, lakini kumbe sio.
Kwa hiyo kwa hapa afande tunaweza tukasema kwamba alikuwa anapanda mbegu ya hofu.
Something like that Asani. Lakini na wengine, watu wengine yani walikuja kuvuna faida yake.
Kwa maana nyepesi unaweza ukasema kulikuwa na watu waliotengeneza uvumi na wengine waliutumia kuongeza bei au kufanya utapeli.
Na hapo ndipo mtandao ulipoanza kujionesha.
My lord.
Bichala, hivi unajua kumbe wakati mwingine maneno yanaweza kuwa hatari kuliko silaha. Kumbe ulikuwa ulijua hilo? Ha? Uvumi mmoja tu unaweza karibu soko lote libadilike. I see. Kibaya na watu wakishaamini hawahitaji tena hata ushahidi. Ndio maana lazima tujifunze kuhoji kila tunachokisikia. Yaani kitu kikija tu kama uvumi, lazima ujifunze kukihoji. Yaani hiyo inatakiwa hiyo tabia au utamaduni.
Bosi, nimesikia tetesi kwamba wamegundua kuwa mchezo ulianza kwa uvumi.
Ndio, na sasa wataanza kutafuta aliyepanda mbegu.
He, bosi, sasa wakifanya hivyo je, watampata?
Labda watampata, siwezi jua wakianza juhudi zao, lakini ninachokijua hawezi kujua jambo moja, kwamba hata alianzisha uvumi hakujua hata yeye mwenyewe kwamba anatumika, lakini kulikuwa na akili nyingine kubwa zaidi iliyokuwa ikimwelekeza yeye kwa mbali bila yeye kugundua.
He, bosi, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo akili sio wewe?
Tulia aisee, usiwe na haraka sana kujua mambo. Wewe utaelewa tu kadri mchezo unazidi kwenda. Wewe wacha kwanza tuone mchezo unavyoenda na jinsi wao wanapopambana. Maana akili iliyotumika na iliyomchezesha huyo ambaye wanajua ndiye aliyeanzisha uvumi au anayemtafuta alianzisha uvumi. Sidhani kama wataelewa vizuri, lakini hebu ngoja nione kama wana akili vizuri, nadhani wanaweza wakapata majibu.
Okay. I say.
Wetin be this? Wetin be this?